Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa leo tuko Tabata kuja kuzungumza na wadau wa spoti kuhusu timu zetu mbili, Simba na Yanga. Tunajua kabisa tayari hatua ya group stage ishapangwa, Simba atakutana na Ahli, Young Africans anakutana na Mamelodi wa Sandawena, na hapa tuko na wadau wa soka kudiskasi au kukuletea utondoti ya kinifu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Juma, ni mkazi wa Tabata Masoko.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Ah, kuna Msimbazi Simba.
Ya.
Naona wekundu wa Msimbazi Simba mlikuwa mnamtaka sana Ahli na mshampata Ahli. Kitu gani ambacho kilikuwa kinawasukuma kumtaka Ahli?
Kwa sababu opportunity wetu tushamzoea, tumekutana naye karibuni mara 9 kama sio 10 hivi. Kwa hiyo ile hali ya kukutana naye muda mrefu, muda mwingi, tushazoeana naye, tumecheza game nyingi nyingi, kwa hiyo tunajuana tutacheza vipi, tucheze vipi, tukabiliane naye.
Kwa hiyo mnaona kabisa mna nafasi ya kusonga ya kupiga hatua kuingia nusu finali, maanake wana Simba kwa kilio chenu kikubwa sana ni kuingia hatua ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Mnaona mna nafasi hiyo sasa hivi?
Nafasi hiyo tunayo kama wachezaji wakijituma kwa pamoja na uongozi.
O, jana uliangalia Simba akiwa anacheza na Singida Fountain Gate. Performance ya Singida ya Simba kuelekea mchezo huo dhidi ya Ahli katika taswira ya game ya jana inajenga matumaini gani kwenye taswira yako?
Nikisema performance ya jana na kwa mchezo unaokuja na Al Ahly kuna vitu viwili tofauti. Kwa sababu jana tulikuwa tunacheza ligi NBC na mechi ya Al Ahly itakuwa ni ya klabu bingwa. Kwa hiyo uchezaji wa mechi tutakaocheza na Al Ahly unaweza ukawa tofauti na tulivyocheza jana. Wachezaji wanaweza kuwa na morali kubwa kwa sababu ya mashindano yale, wakajituma zaidi na tunaweza tukapata matokeo.
Performance ya Fredi kwako wewe, mmepigwa au la?
Kwa Fredi ni swala la muda tu, lakini anachangamka, anakuja. Tutegemee mazuri kwake.
Ayubu Laklet?
Wote hatutegemee mazuri kwake. Ayubu nadhani anaweza kawa Tanzania 1 ya nani Simba namba 1.
Kwa hiyo sasa hivi Aishi Salum Manula mmeshamsahau?
Hatuwezi kumsahau kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika klabu yetu. Lakini performance ya Ayubu inazidi kukua kadri mechi inavyoongezeka.
Jana mwalimu alimchezesha Kapombe nambari 6. Wewe kama wewe, performance ya Kapombe nambari 6 alidominate au la?
Mwalimu alikuwa na sababu yake, huenda katika benchi lake alivyoangalia, alivyomzamiru baada ya kutolewa, akaangalia mchezaji anaweza kukava kidogo namba 6 kwa watu walikuwa nao nje, akamwona ni Kapombe anafaa kwa muda ule.
Duchu, performance ya Duchu jana kapata nafasi kucheza?
Amejitahidi.
Haya, huyo ni shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba. Na geuza kijiti upande wa pili, niko na shabiki mwingine hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Doka Junior au naitwa Kulu Ahmad Selemani.
Wewe shabiki wa timu gani hapa?
Mimi ni mwananchi OG.
Ah, Young Africans.
Wananchi kulia lia.
Young Africans mmepangwa na Mamelodi Sundowns, Wasandawena hawa. Mnaona mna nafasi ya kupiga hatua kwenye mashindano haya?
Sisi kwetu ni kama kazi kazi kwa sababu tushatoka kwenye finali na tunakwenda kwenye finali. Tarajio yetu si tulikuwa ni kwenye hatua ya makundi, lakini sasa hivi tumepiga hatua na tunakwenda finali.
Kwa kikosi chako na Mamelodi Sundowns, wewe kama wewe unafikiri mnaweza kwenda kupishana na Mamelodi Sundowns?
Nakwambia atakaye aje na mazuri sisi tunayo na tunafanya vizuri. Hatuna baya kwetu sisi.
Performance ya Gwede kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ihefu umeionaje?
Dhidi ya Ihefu na mwenye muone hapa Gwede pale kagonga nini, kagonga posti. Hamna kibaya cha kifanya. Ni kizuri na anaendelea kuwasha moto. Si wananchi tuko vizuri na tunaendelea kuwasha moto. Na moto mwenyewe unauona. 5 4 mara 4 21. Tunagonga mwamba, hamna kibaya chini ya jua.
Kwa hiyo Gwede hamjapigwa?
Gwede hatujapigwa, Gwede yuko vizuri.
Performance ya Mudathir Yahya Abbas kwa kipindi hichi amekuwa na score sana. Wewe kama unaweza kumzungumzia kwa kifupi performance yake Mudathir Yahya Abbas?
Mudathir Yahya Abbas bado anafanya vizuri na bado yuko juu vizuri zaidi. Na ngoma tunaiwasha moto maana bado tuko vizuri zaidi zaidi. Sisi ni wananchi na tunaendelea kuwasha moto. Hata ikikuja vibaya sisi tunamweka sawa.
Ukiambiwa sasa hivi unapewa nafasi na kocha Gamondi umpangie kikosi chake ambacho kinaweza kwenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns na kutoa chochote kitu, empanga kikosi chako.
Kikosi changu kwanza naanza namba 1 Djigui Diarra, 2 naanza pale na mwanangu mwenyewe, 3 naanza pale na Lomalisa au atakaa nani Kibabage, 4 pale 4 na 5 ataanza na Jobu, tunakwenda kwa mwenetu Mzanzibari sita pale kama kawaida. Si ngoma tunagonga fresh kawaida, si ni wananchi.
Sasa hivi ukiwekea watu wawili hawa Pacome na Chama, unamchagua nani unaondoka naye?
Pacome na Chama? Chama bado anabaki anasubiri, anaweza akacheza sabu. Pacome anakwenda namba 1, ni tegemeo la wananchi.
Kwa Pacome namba 1.
Yeah.
Okay, shukrani. Huyo ni shabiki mwingine wa wananchi Lialia akinipangia kikosi chake ambacho kinaweza kwenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns na kupata chochote kitu. Na hapa nipo upande wa pili, naona kuna washabiki wengine ambao tuko nao hapa, tutaweza wakasogea. Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hawa ni mashabiki ambao nimetoka kuzungumza nao, mmoja akiwa wekundu wa Msimbazi Simba na mwingine ni wa Young Africans. Tuko hapa toka Tabata. Kama bado huja subscribe, ingia mjini YouTube, andika Kilwa Online TV, then subscribe kwa update mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Hassan Hamza. Asante.